Karibu darasani. Hii nimeweka dawa kwa mara ya kwanza kwa mteja wangu. Mbona matokeo yake? Vifaa nitakavyotumia, kuna hii hair lotion ya Movit, kuna dawa ya Movit, kuna neutralizing shampoo, kuna mafuta, kuna hair spray na vitu vingine vingi ambavyo nitakuelekeza kwenye step ninazoanza. Kwanza kabisa mteja wangu nywele yake ni ngumu, ni natural. Hajawahi kuweka dawa hata mara moja. Haya mafuta ya ambayo ni ya Movit nitaenda kutumia kama base. Nitapaka kwenye hairline, nitazungusha kote upande wa mbele, upande wa nyuma. Hii itanisaidia kutumia kama base, lakini pia dawa yangu ya leo ni super na ni no base. Kwa hiyo haina haja ya base. Nitaenda kuigawa nywele yangu katika sehemu tatu. Mteja wangu leo ana nywele nyingi, alafu kama nilivyokuambia ni nywele ambayo ni ngumu. Kama una nywele ngumu tumia hair relax ambayo imeandikwa super lakini ni no base. Sasa kwa hiyo nitachukua kidogo tu kama hivi ambavyo unaona. Nitakwenda kupaka kwa kutumia kitana, kisha umevaa gloves. Nywele yangu mimi sitoifikisha chini, lakini pia huku juu nitaifikisha dawa. Ni tofauti na ambavyo huwa tuna retouch, kwa sababu leo ndo tunaanza kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo inabidi yaani nywele zote zishike dawa. Sawa. Mkono uwe sharp, nywele zote ishike, lakini pia twende na muda. Tunaelewana? Kwa hiyo nitaweka kama hivi upande wa nyuma taratibu kabisa, alafu baada ya hapo nitakuonyesha ile hatua ambayo inafuata. Wakati unaweka dawa, hakikisha kwamba unajua nywele ya mteja wako ni nywele gani na ni dawa gani ambayo inafaa kutumia kulingana na nywele. Watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba mimi nywele zangu nikiweka dawa zinakatika, lakini je, unatumia dawa gani na nywele yako ni ya aina gani? Sijui tunaelewana. Unafuata step zote za muhimu. Kama wewe una saluni na step ambazo mimi nazifundisha hapa hujawahi kuzifuata, basi hakikisha unarekebisha makosa yako. Sawa, baada hapo nitachanganya kama hivi. Nitachanganya afu nitaendelea na fungu jingine. Kitu ambacho naomba nikukumbushe kwa wewe ambaye ni mgeni na umesha subscribe YouTube channel yetu hii ya Farida Othman au bado huja subscribe, una uwezo wa kugusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, uka like na uka comment kwenye video hii, kisha nitakuunga kwenye madarasa yetu ya WhatsApp ambayo itakuwa ni free kabisa. Ila baada ya kufanya hivyo utanitumia screenshot. Namba yangu mimi ni hii ambayo unaona kwenye WhatsApp. Utaniambia tu madam, nitumie linki ya kujiunga kwenye group. Sawa? Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Kama hujafanya nilivyokuelekeza basi hivyo tu, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa. Hakikisha umesubscribe, umelike na umecomment. Kwa wale ambao mtatumia product hizi za Movit, make sure kwamba unatumia feedback katika either ni kwenye group ambalo nitakuwa tayari nimekwisha kukuunga. Kama kutakuwa kuna kosa sehemu hujaelewa, pia hakikisha unaniuliza maswali yote yaulizwe hapa kwenye comment na nitakwenda kuyajibu. Kuhusiana na chochote niulize tu, madam, step ya kwanza nimefanya hivi, nimefanya hivi, imetokea hivi na hivi, niulize tu, itakuwa ni rahisi kukujibu. Sawa sawa, tunaelewana? Yeah, kwa hiyo nitaenda kuweka kwenye fungu jingine kama hivi ambavyo unaona. Hakikisha sehemu zote zinapata dawa. Sio nywele nyingine juu imeshika chini haijashika, hapana. Tunaelewana. Nadhani ukiangalia nywele yangu ya upande wa chini kule ambapo tayari nikwisha kuweka dawa, nikija kuitana utakuta nywele yangu tayari imesha lainika. Sawa sawa. Hivi ambavyo unaona. Kwa wale ambao mna nywele ngumu, nywele ambazo hazikolei dawa, nywele ambazo hazishiki dawa, tumia Movit, tumia dawa ambayo ni ya super, ni nzuri sana kwa nywele yako wewe ambaye ndo unaanza kuweka dawa. Sawa sawa. Mkihitaji pia kuja kuweka dawa ofisini kwetu, tunawakaribisha. Kwa baada hapo nitaenda kuichanganya. Unaona nikiichanganya nywele yangu mimi tayari imeshika dawa. Nitachana mpaka chini kabisa. Kule ambapo tuliacha ile nusu inchi yote, kote nitaenda kupitisha dawa. Yaani kote patashika dawa. Kwa baada ya hapo nitakuonyesha ile hatua ambayo inafuata. Hatua ya kwanza nimepaka base, hatua ya pili nikaenda nikapaka dawa yangu, lakini pia nitakwenda kuonyesha ile hatua ya tatu ambayo ni hii, naendelea kuchanganya nywele yangu kama hivi ambavyo unaona. Nitakuonyesha tena ile hatua ambayo ni ya nne. Kwa hiyo jitahidi kufuata maelekezo, sawa? Una saluni, jitahidi kufanya kazi in professional way. Usifanye vitu kwa mazoea. Tunaelewana? Mwisho wa siku utajikuta unakata nywele za wateja wako. Mteja akija unamhudumia mara ya kwanza, mara ya pili, haoni matokeo mazuri, unapoteza wateja kwa sababu tu sio mtu wa kujifunza. Tunaelewana? So make sure kwamba ni mtu ambaye unajifunza mara kwa mara. Na kupitia channel yetu sisi hii tutakufundisha kila kitu. Na kila siku tutakufundisha kitu kipya. Tunaelewana? Una swali sehemu hujaelewa, niandikie kwenye comment.
Kuna mtu mwingine na nimekufundisha video YouTube, unapiga simu unauliza hivi sehemu fulani nafanyaje? Hapana, itakuwa sio rahisi kwa sababu mimi nimepost video nyingi na video zaidi ya 1000, sijui unazungumzia video gani. Nenda kwenye video husika, comment kwenye video husika, utajibiwa kwenye video husika. Hakuna tatizo lolote. Sawa? Umeshafanya hivyo, umesubscribe channel yetu, njoo WhatsApp, una swali, labda kuna picha ambayo hukuielewa, uliza, utajibiwa. Baada ya hapo nitakwenda kuosha nywele yangu. Nitaanza kwanza kuiosha na maji plain kabisa. Yaani nitaosha na maji tu, sawa hivi. Nitaenda kuiosha yote, dawa yote iishe. Yote. Umeona ninavyoosha? Osha iishe dawa yote, iishe, iishe yote, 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 kila mahali. Baada hapo nitakwenda kutumia sasa neutralizing shampoo. Neutralizing shampoo ni maalum kwa ajili ya kuizuia dawa isiendelee kufanya kazi. Osha mpaka pale ambapo utapata povu la pinki, lakini osha lile povu la pinki mpaka liende likawe povu jeupe. Tunaelewana? Mpaka ikifikia kwenye povu jeupe, that means kwamba dawa yetu sisi kichwani imeisha kabisa. Ukitumia shampoo ambayo ni plain, ni shampoo ambayo sio neutralizing shampoo, hii itakufanya mteja ndio ile umemweka dawa lakini umemosha vizuri, wewe unaona kabisa umeosha vizuri, lakini unakuta nywele zinaenda kukatika. Nywele hazina matokeo ambayo ni mazuri. Sawa? Mteja anaona umemosha lakini mbona baadaye mbona mimi nimeungua? Mbona hivi? Sawa? Kwa jitahidi kila kitu kiende kwa prosesi zake, usifanye kazi ambayo ikawa ni over process. Nilikwambia tutaosha mpaka povu ambalo linatoka kichwani liwe ni povu ambalo ni jeupe, sio tena povu la pinki. Kwa kama wewe unaoshaga wateja wako unaweka dawa na plain shampoo na unaoshea, hawatumii neutralizing, that means kwamba utakuwa unakosea. Sawa? Baada ya kuosha nitakwenda kutumia, unaweza ukatumia leave-in conditioner kwa ajili ya kusetia. Sawa? Kama hauna it's okay, unaweza ukaruka stage ukatumia pink lotion ambayo ni itasaidia kuzuia mionzi either ni ya kwenye umeme, I mean kwenye dryer. Kwa unaweza kutumia pink ambayo ni hii ni pink, ni hair lotion. Okay? Nitatana nywele zangu kama hivi, alafu nitaenda kwenye pink yangu kama hivi ambavyo unaona. And then kwa matokeo mazuri ni vyema ukaweka rollers kwa mteja ambaye ndo anaanza kuweka dawa, kwa sababu tunataka dawa ikae mwezi mzima kama hivi. Sawa. Kwa tuende sasa. Nadhani ukiangalia hapa na ile mwanzoni unaona tofauti. Tutaenda kufunga rollers. Naomba mjitahidi. Rollers zipo nyingi. Kuna rollers ambazo ni ndefu, I mean ni kubwa, kuna ambazo ni ndogo. Utaangalia na nywele ya mteja wako. Kama anataka mawimbi madogo madogo, utafunga rollers ndogo. Kuna ndogo zaidi ya hapa na kuna kubwa zaidi ya hapa. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Utafunga rollers zako kichwa kizima, utaanzia upande wa mbele kuja upande wa nyuma. Alafu baada ya hapo sasa tutakwenda kumweka mteja wetu kwenye dryer. Sawa eh? Yeah, I hope utakuwa tunaelewana. Una swali na chochote niandikie kwenye comment. Labda madam, baada ya kufunga roller ulifanya nini? Okay. Nitakwambia nilifanya 1 2 3. Sawa eh? Baada ya kutumia labda neutralizing shampoo kuna nini na nini, nitakujibu kuna 1 2 3. Utaenda utamweka mteja kwenye nini, kwenye dryer, atakauka. Nadhani kuna maswali yalikuwa ni mengi, jinsi gani ya kuwasha dryer nini. Nitakuletea somo special kabisa, hiyo ni kwa ajili ya dryer tu. Tutalichambua A to Z. Nishawahi kufanya hivyo mwanzoni, na naona watu wengi video ile labda hamkuipitia, lakini video tayari ipo. Ila nitakwenda kurudia. Baada ya kutoa roller zangu nitaenda kutumia ile hair food, nitapaka kwenye ngozi kabisa. Utapaka kwenye ngozi alafu utakwenda utamassage. Utamsaidia mteja wako kurelax vizuri, sawa? Utaenda utamassage, utamassage, utamassage kwa utaangalia kama mteja anatana nywele zake, sawa. Kama anaacha mawimbi, sawa. Okay, upande wa mbele unaweza ukatumia gel, ukaenda ukailaza nywele ya mteja wako, akakutumia gel upande wa mbele ukaweka viuji urembo urembo, akapendeza mteja, sawa sawa. Yeah, kama utakuwa una swali sehemu hujaelewa, basi niandikie kwenye comment. Una chochote unahitaji kufahamu zaidi pia, karibu tuweze kujifunza kwa pamoja. Mimi ni Farida Othman na haya ndio yalikuwa matokeo ya mwisho baada ya kumweka mteja wangu dawa. Kwa hiyo tutakaa baada ya muda tutakwenda kuretouch. Hii ni hair spray, nitaenda kuispray katika nywele za mteja wangu kuifanya nywele yangu ishine zaidi. Mimi niseme asante na Karibuni sana muweze kujifunza nasi. Tunapatikana Dar es Salaam Tegeta Nyuki, tunafundisha mambo yote ya saluni. Namba ni hizo ambazo unaona kwenye screen. Una swali na chochote niandikie kwenye comment. Asante na endelea kujifunza nasi. Kwaherini. Bye bye.